MSN Tanzania viwanjani leo tuko kwenye uwanja wa John Merlin, uwanja ambao utashuhudia vita ya watani wa jadi, kwa maana kwa upande wa waheshimiwa wa bunge na wafanyakazi wa bunge, upande wa Yanga, upande wa Simba. Tukumbuke mchezo wa mwisho Yanga aliibuka na ushindi kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Lakini leo hii kwenye Bunge Bonanza 2025 ikiwa imechezwa Mei 1, tunaenda kushuhudia mtanange wa watani wa jadi kwa wabunge wa upande wa Simba na upande wa Yanga. Sasa tunaelekea kwenye dressing room za upande wa Simba pamoja na Young Africa. Hii ni dressing room ya timu ya bunge kwa upande wa Simba Sports Club ambao wanajiandaa kwenye Bunge Bonanza ambao linafanyika kwenye viunga vya John Merlin. Yes, unaweza kushangaa ni dressing room ya namna gani, lakini hivi ndivyo ambavyo tunaishi na hivi ndivyo ambavyo mpira unataka. Sehemu yoyote unakuwa huru kufanya kile ambacho unajisikia kufanya. Simba Sports Club timu bunge wakiendelea kufanya maandalizi, lakini pale anaonekana Mheshimiwa Cosato Chumi ambaye yeye ni moja kati ya viongozi wa timu ya ama ni nahodha wa kikosi cha Simba Sports Club, timu ya bunge, lakini pia anaonekana kwa mbali Ahmed Ally mzee wa ubaya ubwela akiwa kwenye dressing room ya Simba Sports Club. Hii ndo dressing room ya timu ya bunge kwa upande wa Simba Sports Club. Hayo ni maandalizi tu kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi, kwa maana timu zinazohusisha wabunge pamoja na wafanyakazi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea hapa kwenye dressing room ya Simba Sports Club. Naam, wanaonekana hapa na hapa. Nadhani pia kiongozi anatoa ile lineup ama namna ambavyo kikosi kitakuwa hapo baadaye kwenda kumkabili mpinzani wake Young Africa. Unajua mara ya mwisho aliibuka na ushindi alikuwa ni Young Africa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Je, sasa hivi Simba Sports Club wataenda kufanya malipizo ya kile ambacho walifanyiwa na watani zao kwenye mchezo uliopita ambao ulichezwa kwenye uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Leo ni kwenye viunga vya John Merlin hapa hapa Miyuji. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea hapa, lakini anayezungumza hivi sasa ni Mheshimiwa Cosato Chumi ambaye yeye ndo nahodha wa kikosi cha Simba Sports Club kwa upande wa timu ya Bunge. Hii ni timu ya wananchi Young Africa kwenye dressing room yao, dressing room ya kipekee wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kumkabili mpinzani wao Simba Sports Club. Tukumbuke mchezo wa mwisho wabunge ambao ni wapenzi wa Young Africa na watumishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao ni wapenzi wa Young Africa waliibuka na ushindi kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Haya ni maandalizi tu zikiwa zimebakia dakika chache ama muda mchache sana kuelekea kwenye mchezo wenyewe, mchezo ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu kwenye hili Bunge Bonanza ambao linafanyika hapa John Merlin, nazungumzia mkoani Dodoma. Mchezo wa mwisho ulichezwa katika uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Hapa tunaona namna ambavyo coach wa magolkipa anafanya mazoezi na goalkeeper. Hii ni warm up kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Ni jambo kubwa sana ambalo linafanyika kwenye vya John Merlin. Huyu ni kocha ambaye anakuwa ndo kocha wa timu ya Bunge ambaye yeye amekuwa akihudumu kwenye kikosi cha timu ya Bunge kwa maana kwa timu nzima ya Bunge, lakini sasa hivi yuko bize na upande wa Young Africa, na hivi ndivyo ambavyo wachezaji wanafanya maandalizi, na huyu ni mheshimiwa ambaye anaenda kujiandaa. Tukumbuke mchezo uliopita aliingia sub na akafanya mabalaa makubwa sana, lakini haya ni maandalizi tu kuelekea kwenye mchezo huo. Tunaenda kuangalia namna ambavyo watu wanajipanga. Watu wako serious sana hapa, hawana masiala kwa namna yoyote ile. Wanasubiri kuangalia namna ambavyo mambo yatatokea ndani ya dakika 90 kwenye dimba hili lenye hadhi ya kimataifa, dimba la John Merlin linalopatikana Miyuji mkoani Dodoma. Hii ni sehemu ambayo tutashuhudia mbungi, tutashuhudia watani wa jadi kwa upande wa waheshimiwa wabunge pamoja na wafanyakazi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wakifanya yale ambayo huwa wanayafanya. Ile kazi kusifia tu wachezaji, hapana. Leo tutaona kile ambacho wanakifanya ndani ya dakika 90.